Lazima tufikie hatua tuseme ukweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nataka niwaambie rafiki zangu, kama umechoka kuwekewa mikono, kama umechoka kuhubiriwa na kutabiliwa, kama umechoka kuomba na kuzunguka makanisa bila majibu, jibu la maisha yako ni hili hapa. Hakuna sehemu yoyote kwenye maandiko imeandika utapanda njegere utavuna bilinganyi. Maandiko anasema akipandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda uasherati utavuna uasherati. Ukipanda roho mbaya unavuna roho mbaya. Ukipanda chuki unavuna chuki. Ukipanda kutosamehe hautosamehewa. Sasa Wakristo wengi wanadanganywa, unaambiwa oh, umebarikiwa, utafanikiwa, utastawi, utakuwa nyota, maisha yako yamebarikiwa. Alafu yule yule anayebarikiwa anatoka pale anaenda kwenye zinaa, anatoka pale anaenda kwenye pombe, anatoka pale anaenda kwenye uchawi, anatoka pale alafu matokeo asipoyaona anaishi kwa matumaini, anahisi huenda ipo siku na mimi huu ni mwaka wangu. Nataka nikwambie wewe mzinzi, kama ni mwaka wa mafanikio, huo sio mwaka wako kama hujaacha uzinzi. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa akifundisha wote aliokuwa anawafundisha anawaambia hivi kwamba sasa umesamehewa dhambi, lakini usitende dhambi tena. Yule mama aliyekamatwa na zina akamwambia, mama, umesamehewa dhambi, hakuna mtu aliyekuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Baba, umepona magonjwa yako yote. Yule aliyekuwa na ugonjwa wa miaka 38, umepona magonjwa yako yote, lakini usitende dhambi tena, mambo mabaya zaidi ya haya yasije yakakukuta. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, kama Yesu ndo Bwana, kama Yesu ndo anayehukumu na ametoa hiyo kauli, tunajifunza nini kama Wakristo? Tusienende kama vipofu duniani, tukaja tukajikuta tunapoteza muda mwingi kutoa sadaka, tukapoteza muda mwingi kuzunguka kwenye makanisa, tukapoteza muda mwingi kutafuta watu wa ishara, miujiza, maajabu, lakini matokeo yake tunakuja kuishia jehanamu. Usipobadili matendo ya maisha yako, hutobadili maisha yako. Usipobadili mawazo yako, hutobadili maisha. Usipofisha tamaa zako za macho, tamaa zako za mwili na kiburi cha uzima, hautouona ufalme wa mbinguni na utakuwa ni mtu wa ibilisi. Nataka nikwambie ukweli rafiki yangu. Matokeo unayohitaji duniani ya kimungu yanahitaji mbegu za kimungu. Unapopanda mbegu ya kimungu unavuna matokeo ya kimungu. Ukipanda mbegu ya kishetani, jua utavuna mbegu za kishetani. Umepanda zinaa, utavuna mbegu za kishetani. Umepanda uchawi, utavuna mbegu za kishetani. Umepanda ushirikina, utavuna mbegu za ushirikina. Nataka nikwambie wewe mchungaji, wewe unayezini na waumini, unayezini na watu, unapanda mbegu ya uharibifu ambayo utaivuna wewe, uzao wako na watoto wako, mke wako na familia yako. Usipobadilika leo, kuna siku utakuja kutafuta muda wa kubadilika, kumbe unakuja kubadilikia jehanamu ya moto. Leo tupo hapa tunaishi duniani, hatujui siku wala saa. Siku ya kiama yako ni pale unapokata roho na ukaondoka duniani hapa, ndipo utakapojua na kuanza kulia na kusaga meno na kujua, bora ningejua mapema nikaokoka, bora ningejua mapema nikaacha zinaa, bora ningejua mapema nikaacha uchawi, bora ningejua mapema nikaacha wivu, bora ningejua mapema nikasamehe. Maana hapo hakutokuwepo tena Msamaria mtume. Nakwambia leo kuokoka, usipookoka leo, ina maana huna muda, huwezi ukajua, unapita unatoka hapa, baadaye unapotea njiani, kwa sababu mtu yeyote anayetenda dhambi ameshakata tiketi ya mauti, ina maana muda wote anaweza kufa. Sasa usipobadilisha matendo yako ukakata tiketi ya uzima wa milele na kuanza kuishi kama mtu aliye hai ndani ya Kristo, ndugu, wachawi watakuchezea kama mpira, waganga watakuroga kama mpira, mabaya yatakuandama kama mpira, laana zitakuandama, na mwisho wa mwisho uanze kukata tamaa ya maisha na uhisi kama Mungu hayupo. Kumbe Mungu alikupa uhai akakuweka duniani, lakini matendo yako machafu, matendo ya wazazi wako machafu ndo sasa yanahukumu maisha yako. Leo simama kama agent wa Mungu. Acha kuwa agent wa shetani kila siku. Uchawi umefanya sana, zinaa umefanya sana, ulawiti umefanya sana, ushoga umefanya sana, uzinzi umefanya sana, usaganaji umefanya sana. Lakini nataka nikuulize, hayo yote uliyoyapanda umevuna nini?
Rafiki yangu, muda wa kubadilika ni dakika hii hii. Ukisubiri baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.